Habari za wakati huu mwanakuku Chapchap na msomaji wa makala hii na mfugaji wa kuku kwa ujumla. Ni imani yetu kuwa uko sawa kabisa na mradi wako unaenda kama ulivyotegemea. Kama mambo hayaendi sawa katika mradi wako wa kuku, basi endelea kuwasiliana nasi ili tusaidiane kukabiliana na changamoto unazozipitia na kushauriana zaidi kwa namba unazoziona hapo chini. Utambuzi wa magonjwa ya kuku kupitia rangi ya kinyesi. Mharo mweupe, Pullorum bacillary diarrhea. Ugonjwa huu huathiri zaidi vifaranga kabla ya wiki 4. Huharisha mharo mweupe. Tiba kuu ni usafi pekee kwenye banda na kuepusha maji yasimwagike hovyo. 2. Kipindupindu cha kuku, Fowl cholera. Rangi ya kinyesi cha kuku itakayoonekana ni njano. Tumia dawa za salfa kutibu ugonjwa, mfano ESB3 au Amprolium. Kumbuka, bila kusahau tunauza fomula nzuri zenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana, kwa kuku wa kienyeji yani kuku asilia, kuku wa mayai yani layers, pamoja na kuku wa chotara yani broilers. Tupigie sasa hivi kupata fomula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 3, coccidiosis. Mwanzo kinyesi kitakachoonekana hapa ni cha rangi ya kahawia au ugoro na baadaye kuharisha damu iliyochanganyika. Tumia dawa ya aina hizi: Vitacox, Anticox au Amprolium. Namba 4, mdondo. Hapa kuku hunya kinyesi cha kijani. Kumbuka, sio kila kijani ni mdondo. Hakuna tiba ya ugonjwa huu zaidi ya kuwachanja wakiwa na siku 7 au ya 21 na kila baada ya miezi 3. Namba 5, typhoid. Rangi ya kinyesi itakayoonekana hapa ni cheupe, kinachogandia sehemu za nyuma na kuloana sehemu za haja. Dawa utakayoitumia hapa ni ESB3. 6, gumboro. Huu ni ugonjwa wa rangi nyingi, huathiri sana vifaranga. Rangi ya kinyesi hapa huwa na majimaji. Hakuna tiba ya ugonjwa huu zaidi ya kuwachanja wakiwa na siku ya 14 na hadi siku ya 28. Rangi ya kinyesi kitakachoonekana hapa ni majimaji. Hakuna tiba ya ugonjwa huu zaidi ya kuwachanja wakiwa na siku ya 14 na siku ya 28, bila kusahau kutumia vitamin pamoja na antibiotics. Je, unavifahamu vitu vitano vya muhimu kabisa kuweka kwenye chakula cha kuku? Kama huvifahamu, basi fuatilia makala hii, huenda utafahamu chochote na kuanza kufahamu ni nini kina umuhimu gani katika kusaidia kujenga mwili wa kuku toka akiwa kifaranga. Twende sawa hapa. Kuna vitu vitano muhimu vinavyohitajika kwa kuku ili awe na afya bora, navyo ni kama vifuatavyo: 1, protein; 2, mafuta; 3, wanga; 4, madini; 5, vitamin. Kabla ya kuendelea, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Olivia Pascal hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja vitu vitano vya muhimu kabisa kuweka kwenye chakula cha kuku. Tuanze na protein. 1. Ni aina ya vyakula ambavyo kazi yake kubwa ni kukuza mwili, navyo ni kama vifuatavyo: mtama, dagaa, alizeti na soya. Hivi vyote inategemeana na maeneo uliko, nini kinapatikana kwa urahisi. 2. Wanga. Ni aina ya vyakula ambavyo kazi yake ni kuupa mwili nguvu, navyo ni kama vifuatavyo: mahindi yaliyobalazwa, pumba ya mahindi na pumba ya mpunga. Namba 3, mafuta. Ni aina ya vyakula ambavyo kazi yake kubwa ni kuupa mwili joto pamoja na kulainisha mmeng'enyo wa chakula mwilini. Kundi hili kuna vitu vifuatavyo: mashudu ya alizeti na mashudu ya pamba. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa broiler, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchoma chanjo ya kwanza ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. 4. Madini. Hapa kuna madini ya aina mbalimbali ambayo kazi yake kubwa ni kuimarisha mifupa na ganda la juu ya yai pia. Haya madini ni muhimu sana kwa sababu yana kazi kubwa katika mwili wa kuku. Yanamwezesha kuku kutembea vizuri na kuwa mkakamavu. Pia yai la kuku ili liwe imara lenye ganda gumu lazima apate madini ya kutosha. Bila kusahau, madini yanasaidia kuku kutonyonyoka manyoya yake. Madini haya ni kama ifuatavyo: mifupa, chokaa ya kuku, DCP huzuia kudonoana, kula mayai, maganda laini, Pia huimarisha maganda ya mayai. 5. Vitamin ni aina ya vyakula ambavyo vinapatikana sana kwenye mboga mboga, lakini kazi yake kubwa ni kuimarisha mwili uwe vizuri, kama vile kuona, kuwa na manyoya imara na afya bora. Kundi hili lina vyakula kama ifuatavyo: mchicha, chainizi, spinachi na majani ya mpapai. Kumbuka, pia katika maduka ya mifugo kuna vitamin zinauzwa ambazo hutumika pia kama mbadala wa mazingira yetu yalivyo. Kuna baadhi ya maeneo kupata mboga mboga ni changamoto. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu awabariki.